Decoration bwana. Hapa leo nimekuja Tegeta, lakini kuna tukio fulani ambalo kwa wewe mdau ambaye unaishi nje, ningependa usikilize kwa umakini sana. Si habari njema, ni habari za kusikitisha, ni habari ambazo zina masikitisho makubwa kulingana na nilichokikuta. Kuna mteja wangu yupo, niko naye hapa site, ametoka USA, ni mshikaji Mnyamwezi mmoja hivi, unaona bwana eh? Lakini ameniita site yake nije kusurvey, yani kufanya muendelezo wa finishing na nini. Of course ni kwamba ni nyumba ambayo ameikuta yeye mwenyewe hakuwepo, alijenga nyumba yake hii hapa ambavyo mnavyoiona, kajengewa akiwa mwenyewe yuko nje. Sasa kilichokuja kutokea ni kwamba hii nyumba bwana, huwezi kuamini, ni mtihani kweli kweli yani. Yani nikisema ni mtihani maana yake ni mtihani. Hivi unaweza kuamini kwamba hii nyumba mtu katoa milioni 200 ajengewe nyumba hii? Milioni 200. Milioni 200. Elewa, milioni 1 mpaka kufika milioni 200. Mtu katoa milioni 200. Hii hapa. Hii hapa. Sijui kwa milioni 200 kwa Kiingereza unahitaji, utaniambia mwenyewe hapa. Nyumba ya milioni 200 hii hapa. Ndo kaikuta ipo kwenye hali hii. Kweli? Mtu kajichanga huko, kakaa zake Marekani, kafanya anachokifanya, kaja kukutana na surprise ya milioni 200 hii hapa. Milioni 200 nyumba mbele, huku ndio mbele, geti lile pale. Shimo la choka ikiwa mbele huko. Nyumba ya milioni 200. Nyumba ya milioni 200 imefinywa. Hata dada zangu wa Dubai wanaofanya kazi za ndani hawajengi nyumba kama hii ya milioni 200. Kwa milioni 200. Milioni 200 imeteketea. Tuwe na imani jamani, tuwe na utu jamani. Milioni 200 mtu katoa. Niko naye hapa, yuko pembeni hapa. Mpaka anataka kulia mshikaji. Mpaka anataka kulia. Sasa huwezi kuamini tukio hili kalifanya shangazi. Anti kabisa. Ameshirikiana na fundi. Hivi ninavyokuambia fundi kachimba, haonekani. Anti mwenyewe naye kasepa kwa aibu. Afu mchizi karudi, kamletea mpaka zawadi fundi wake, nini anti yake sijui gari ya golf. Anakuambia ndio vinakuja. Kwa maana kamtendea mwenyewe anakuambia kwamba nilijua kanifanyia jambo zuri na mimi nimletee na zawadi. Lakini hamna kilichofanyika. Walichokuwa wanakifanya ni kwamba walikuwa na project nyingine sehemu nyingine, huyo fundi alikuwa anampostia nyumba ya nyingine kwamba yani sio, unanielewa nadhani kitu kama hicho. Lakini mwenyewe anakuambia mimi nyumba yangu sio hii, nilikuwa natumiwa sio hii. Kwa kaja huko yeye mwenyewe akakutana na surprise ya milioni 200 ndio hii. Kwa hiyo ndugu zangu, naposema Mr. House niko peke yangu, mjue muwe na mnaelewa, huku ndio naweza kusema nyuma huku. Usikatishe hii video, nitakuingiza ndani uone nyumba ya milioni 200. Hata inaweza ikakukuta, ilijifunze kitu hapa. Huku ndo ubavuni. Huku nitamchukua mshikaji, kwa hiyo naficha kidogo kamera nisimchukue. Nisimchukue sababu si vizuri mtu kuwa kama unamcholesha. Ehe. Ona. Ona. Huku ndo ubavuni kwa nyuma, maana yake nyuma ni huku, huku ni ubavuni, kule ndo mbele nilipotoka. Ona nyumba milioni 200 hiyo. Ona bwana, hiki ndo kinyumba cha milioni 200. Hiki hasa tuingie ndani. Napitia mlango wa uani kwa sababu mlango wa mbele kule nadhani umefungwa. Kwa uani hapa ni jikoni. Hili ndio jiko. Jiko ndo hili hapa. Nyumba ya milioni 200. Hii ni dining. Hii ni dining. Hichi kiseble, nyumba ya milioni 200. Hii ni seble. Huku ndo kule barazani sasa ambapo ukitoka unaenda kwa mbele kule. Kitu kingine cha kustaajabisha hapo bwana, tumekutana na dudu, sijui dudu gani yule rafiki yangu, mpaka tunaliogopa. Kwa wadau wa polini polini wanaweza kaniambia. Huyu bosi mwenyewe hata ndani kaogopa kuingia. Huyu mdudu kafia hapa hapa, hatumuelewi ngedere. Hem, nielekeze hapo mdau wangu. Huyu nani? Mwenyewe anapita hapa lakini kazi na mitihani hizi ndugu zangu. Huyu nani ndugu zangu? Hebu washusha comment yako. Huyu ngedere, mbwa, paka, yani eleweki. Kabaki skeletoni tu. Fuvu tu ndo zimebaki. Kila kitu nyambu nyambu. Ona bwana, tuendelee kwenye pointi yetu. Hapa hichi kiseble, yani katika akili tu ya kikawaida kwamba eti pale ndo Huyu fundi huyu tamani nimtukane. Pale ndo sehemu ya ukuta wa TV. Hichi kiukuta hichi yani naona pale ndo kashaweka showcase zake ndo zile pale. Kibu kibu za TV. Yani kiukuta kile pale ndo kiukuta cha TV. Hivi huyu yuko serious huyu fala yuko serious? Yani pale kiukuta kile ni mtu katoka Ulaya, kwa sababu watu wa Ulaya ma TV yao ni makubwa. Umeona bwana? Hii ukuta huu wenyewe hata nchi ngapi haufiki? Eh? Hapo unaweka TV ya nchi ngapi hapa? Mafundi wenzangu, TV ya nchi ngapi unaiweka kwenye kiukuta hiki kikwapa hiki? TV ya nchi ngapi hapo unaweka? Ya, tunakuja kwenye korido, ngoja nimkwepe huyo mdudu. Mambo sijakawa mengi baadaye. Japo mimi haniwezi Freemason kabisa. Haya, chumba hiki hapa hiki. Single, choo cha public hiki hapa. Public toilet. Hapa kuna chumba master. Maana master ziko mbili. Choo chake hiki hapa. Master. Ukija huku kuna chumba pia na chenyewe master. Choo chake hichi hapa. Hapa sijui waliotesha bimu gani, naona wamevunja. Na ukuta ulikuwepo hapa, wamevunja. Kwa ndugu zangu, hii ndio nyumba ya milioni 200. Imepauliwa nini fresh. Nyumba ya milioni 200, hata mfumo wa maji chafu na maji taka bado, yani plumbing haijapita. Mtu kaeka vibomba bomba tu, conduit za umeme. Nyumba ya milioni 200 kapaua. Jamani, kitu ambacho kinanichanganya, mimi nafanya kazi na hawa watu wa Ulaya, wa Asia, unaona bwana, nchi mbalimbali. Hawa watu kwanza ukiwapa budget wanakuwaga ni watu ambao wanatoa pesa nzuri. Hata ufanyeje hela unapata. Hii ni siri nawapa, hata ufanyeje pesa unapata. Sasa inakuwaje unakuwa tena unafanya na vitu vingine vya ovyo? Nyumba ya milioni 200, cheki crack hiyo. Kubaba baki, cheki crack, nyumba ya milioni 200. Mimi ningekuwa mimi ningempiga bunduki huyo. Yaani yeye alikuwa anachukua nyumba nyingine, alafu anamtumia mshikaji, alafu hii nyumba mshikaji ndio hii. Mshikaji kaja akakataa akasema hii sio nyumba yangu. Cheki crack, nyumba milioni 200 hapa, sijui aliotesha ukuta amevunja kuwa uwaso. Nyie binadamu nyie. Nyumba ya milioni 200, cheki makreki haya. Cheki makreki. Sasa mimi nimekuja hapa Mkulungwa, nishaingia. Mimi unajua nafanya nini hapa? Mimi nyumba naibadilisha. Kwanza hii nyumba paa tunafumua. Alafu naitengenezea ramani yake ya 3D. Mtaona. Mtaona, alafu ndo mtajua tofauti nyumba milioni 200. Baba baki. Humu ndani kote nitavunja vunja humu. Nitatana hii nyumba nitaitanua tanua hii. Nadhani mnanielewa. Hii nyumba itapata taswira nyingine ya tofauti, yani nadhani mnajua vizuri show zangu. Mimi naitwa Mr House Decoration. Ila tusiwaumize sana. Kula kidogo, mtu akija alizike na kazi yake. Kula kidogo, kama unataka kula, kula kidogo, usile sana. Huku kula sana huku. Unakula mpaka unavimbelwa sasa. Sasa hiyo hela itakuwa ina baraka gani? Mdau wangu, hiyo hela ina baraka gani? Hiyo hela itakuwa ina baraka gani? Shusha comment yako, ungekuwa wewe ungemfanyaje? Naitwa Mr House Decoration. Don't forget to subscribe.